Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Jina langu ni Shafii the Honest, but sometimes you can call me Mr. Updates. Ebana, ni mwendelezo wa taarifa za mazishi ya mwigizaji Charming Charlz. Vilio, huzuni vimetanda, lakini pia ndugu, jamaa pamoja na marafiki wanaonekana wana huzuni kubwa sana kwa ajili ya kuondokewa na kipenzi chao Charming Charlz. Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kukujuza wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia this time, lakini pia kwa wewe ambaye ni shabiki wa Charming Charlz. Tunafahamu kuwa watu wengi walikuwa wanamfuatilia sana Charming Charlz, lakini pia mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana Charming Charlz, lakini timu yangu ya Shafii TV, yani namzungumzia program manager pamoja na marketing manager, pia ni watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana Charming Charlz, lakini na mashabiki wengi kwa sababu tumepitia pia comment na tulikuja kugundua kuwa Charming Charlz ni moja kati ya muigizaji au moja kati ya watu ambao alikuwa amewa-inspire sana watu wengi. Sasa kubwa lingine ni kuwa mama mzazi wa Charming Charlz amekuwa au alikuwa hoi bin tabani kwenye mazishi ya mtoto wake mpendwa Charming Charlz, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo alimwahidi atamfanyia, lakini leo hii vitu vyote sidhani kama vitatimia, kwa sababu mtoto wake alikuwa anajitafutia njia, lakini tayari ameshatangulia mbele za haki. Lakini pia Clam Vevo ni moja kati ya watu ambao alikuwa anamkubali sana Charming Charlz kutokana na uelewa wake wakiwa location. Lakini kubwa ambalo nimeligundua kupitia mazishi ya Charming Charlz, ule umati ambao walikuwa wanasubiri mwili wa marehemu ili waende wakampumzishe kwenye nyumba yake ya milele baada ya kuagwa, nimegundua kuwa Charming Charlz ni moja kati ya waigizaji ambao walikuwa wana washabiki wengi. Of course tuliona watu ni wengi, lakini kila mmoja alikuwa anahuzunika, kila mmoja alikuwa anaongea swala lake kuhusiana na kuondoka kwa Charming Charlz. Watu wengi walikuwa wanasema na video kibao ambazo nimezidownload kule TikTok wakati Charming Charlz anaongea kuhusiana na yale maneno yake ya busara. Kuna wengi ambao wanasema nilimfollow, lakini pia nilikuwa nafuatilia kila video ambayo alikuwa anaipost. Lakini watu wengi pia walikuwa wanasema tumependa baada ya kumuona kwenye Best Friend sehemu ya 4, na kila mmoja alikuwa anamzungumzia Charming Charlz kwa namna ambavyo yeye alikuwa anamgusa. Lakini watu wengi ambao walikuwa wamehudhuria kwenye msiba walikuwa wanaonekana wanamzungumzia kwa mapenzi ya dhati kabisa Charming Charlz. Tuliona mashabiki wake tofauti tofauti kutokea pia maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam pamoja na sehemu zingine, na wengi walikuwa wanaonesha kumkubali pia kutokana na namna ambavyo alikuwa Charming Charlz anazungumza kwenye mitandao ya kijamii especially TikTok. Na tumeona pia ni moja kati ya waigizaji ambao walikuwa wamejipatia umaarufu mkubwa kwa wakati mfupi. Tuliona pia followers wanazidi kuongezeka day after day, lakini pia baada ya kifo chake pia followers ni wengi ambao wamemfollow Charming Charlz. Kwa wale ambao walikuwa hawamfuatilii kipindi cha uhai wake, wengi walikuwa wamegundua kuwa jamaa ana kitu. Kwa hiyo baada ya kifo chake pia tumeona watu wengi kwenye comment kuwa mimi nilikuwa simfahamu, lakini baada ya kifo chake na baada ya kuona watu wengi wanamposti, basi nimeamua kuja kushow love. So hadi akaunti zake pia za mitandao ya kijamii, japokuwa hataona tena followers ambao wanamfollow, japokuwa hataweza tena kuona comment ambazo watu wana comment by the way, lakini wanapenda tu the way ambavyo alikuwa anafanya, na watu wengi wanasema sitofuta video zake. Na kwa wale watu ambao walikuwa ana namba yao design kama hawaamini kuwa Charming Charlz ametutoka, wanasema bana, napatwa na uzito kufuta namba ya Charming Charlz kwa sababu ni moja kati ya watu ambao alikuwa anawasiliana nao kwa madili ya kufanya movie au kushuti video zake za TikTok. Bana, ni pigo kubwa, lakini tuendelee kumwombea brother wetu Charming Charlz ili Mungu ampe kauli thabiti. Bana, una nini ambacho ungependa kuandika? It means comment yoyote ya kumfariji Charming Charlz huko aliko, lakini usisahau kuandika RIP Champion Charming Charlz na kumwombea pia kwa Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, kwa sababu tayari rasmi ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Mi sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hakikisha.
Kisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. E bana, mimi na sign out muda huu, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. So bye bye hivyo.